Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi msikilizaji, ikiwa leo tunaenda kuongelea suala la kaburi, na ndani ya kaburi kunapatikana mawili, ima ni starehe, ima ni adhabu, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam aliwaeleza masahaba kwa wale ambao kwamba watakaomtii Allahu subhanahu wa ta'ala watapata neema, na wale ambao kwamba watakao maasi Mola subhanahu wa ta'ala watapata adhabu. Hata katika imani ambayo kwamba yafaa wewe uamini kama mja, ni uamini masala utakayoulizwa na Munkar na Nakir. Vile vile lazima uamini neema za kaburi na lazima uamini adhabu za kaburi kwa watu wenye kumuasi Allahu subhanahu wa ta'ala. Bali imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, anasema inna ahadakum idha mata uridha alayhi maq'adahu bilghadati wal ashi, hakika mmoja wenu anapokufa huoneshwa makao yake atakayoishi mchana na usiku. In kana min ahli aljanna fa min ahli aljanna, ikiwa makao kama yale ni ya watu wa peponi, basi yeye pia atakuwa ni katika watu wa peponi. Wa in kana min ahli an-nar, na ikiwa makao kama yale ni ya watu wa motoni, fa min ahli an-nar, basi atakuwa ni katika watu wa motoni. Fayuqal, kisha ataambiwa hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allahu yawma al-qiyamah, haya ni makao yako mpaka atakapokufufua wewe Mola siku ya Kiyama. Ikiwa ni motoni, basi utakaa ndani ya kaburi na adhabu zake ila qiyami saa. Ikiwa basi ni mtu wa peponi, utakaa katika starehe ndani ya kaburi ila qiyami saa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu unanisikiliza, tumuombe Allahu subhanahu wa ta'ala makazi mema, makazi ya starehe, makazi ambayo kwamba tutaridhia na yeye ataturidhia, jalla jalaluhu, wa billahi tawfik.